Hello, mambo vipi? Yes, karibu tena tuendelee na somo letu la Sketchware. Na katika somo la leo tutajifunza kuhusu bado tupo kwenye list, lakini leo tutajifunza kuhusu spinner. Hii hapa inaitwa spinner. Sasa kabla tujaendelea na spinner, nataka nikukumbushe hapa kwenye recycle view, maana nilikuelekeza haraka haraka kwenye tutorial iliyopita, sifahamu kama ulielewa. Sasa nataka nikueleweshe hapa afu ndo tuendelee na spinner. Sasa spinner nini? Spinner ni kama hapo. Unakaona kaka mshale haka. Hapo hapa. Unaona kibonyeza kanatokea hivi. Kwa hiyo ndo spinner. Sasa tumalizie kwanza hii recycle view ndio tuingie spinner hapa. Alafu na hii kitu inaitwa view page. View page ni kama hapa. Unaona nikiscroll hivi inaenda hivi. Kwa hiyo hii ndio inaitwa view page. Kwa hiyo tutaisoma zaidi huko mbele, huko mbeleni. Kwa hapo una view page alafu kuna tab hii hapa juu inaitwa tab. Hii hapa inaitwa tab layout. Tutaanza kusoma kwenye Android X huko. Tutasoma hii tab layout na bottom navigation. Umeona? Pia tutasoma na kadi na hii text input layout. Yes. Sasa tuingie hii ni text, hii ni recycle view ambayo nimetoa hapa. Recycle view hapa kwenye list hii hapa. Recycle view. Na ukiangalia hii recycle view ina ID ya 1. Nishaelekeza jinsi ya kuseti kuwa custom. Kwa ukibonyeza hapa utakuja utabonyeza hapa. Utaona nimeseti kwenye recycle view ambayo ni custom view, ambayo custom view yenyewe ndo ipo hapa. Ipo hapa, hii hapa. Kwa ukiingia hapo utaona nimeweka image na hii picha. Kama ulifuatilia tutorial zilizopita hapo, hiyo ya 10 nadhani wewe utakuwa umeelewa zaidi. Sasa nitaingia hapa kwenye event. Kwenye event hapa kwenye on create. Kwenye on create hapa utaona nimeweka hizi block hivi. Ukitazama kwenye tutorial iliyopita hizi block hazijabadilika. Zinazobadilika ni hizi mbili. Hizi. Hizi zimetoka wapi? Sasa nikuelekeze. Utaingia hapa. Utaingia kwenye view. Kwenye view utatafuta block nyeusi inaitwa list. Utaiona hii hapa list, utashuka hadi hapa kwenye recycle view. Kwa hiyo utachukua hii ya kwanza na hii ya pili. Hii ya kwanza na hii hapa ya pili. Umeona? Alafu utachukua na hii hapa. Hii. Hii hapa utaiweka hapo hivi. Umeona? Baada hapo utaingia hapa kwenye operator hapa. Kwenye operator utachukua block hii ya true utaweka hapo. Sasa hapo kwenye list map. Kwenye list map nishaelekeza jinsi ya kunania kutengeneza list map. Utaona nimeweka hiyo. Alafu ukija kubonyeza hapa utaona recycle view ndo inakuja ambayo ni hiyo recycle view yenye ID recycle view 1, recycle view 1. Kwa hapo unakuwa umemaliza. Ukitoka unabonyeza siku. Kwa hiyo hapa sasa maana yake hii itakuwa ni vertical. Umeona? Itakuwa ni vertical view. Kwa hiyo ukija hapa kwenye nani? Hapa kwenye recycle view ukibonyeza, ukaja hapa kwenye event, ukaja hapa kwenye on bind custom hapa, utaona ni vile vile kama kwenye tutorial iliyopita. Ukitazama video iliyopita utaona ipo hivyo hivyo. Uta save. Baada ya kusave uta run program. Baada ya kurun uta install. Baada ya kuinstall uta open. Utaona imekuja hivi. Kwa hiyo utaona ukiscroll zinapanda juu. Kwa Hiyo ni namna ya kuweka recycle view. Umeona? Kwa hiyo sasa nataka tuziweke zikae vertical hizi image, zikae nani horizontal, hapa zipo vertical. Tuziweke horizontal. Utarudi hapa, sharudi hapa, utakuja kwenye event, kwenye on create. Kwenye on create hapa utakuja utachukua block hapa kwenye view, kwenye list hapa kwenye list, kwenye recycle utachukua hii block imeandikwa horizontal, hii hapa set horizontal layer manager hii, alafu utakuja utaitoa hii hapa imeandikwa set layer manager hii, umeona? Alafu utaiweka hii hapa, alafu hii utairudisha hapa. Kwa hiyo hapa unakuwa umeseti horizontal. Sasa tulani application tuone, run. Hapo uta install. Baada ya kuinstall uta open. Sasa ukisha open utaiona imekaa horizontal. Kwa hivyo namna kuseti horizontal. Kwa hiyo utaona recycle view ni nzuri kuliko list view, kwa sababu recycle view unaweza kaseti picha ikakaa, yaani unaweza kaseti hizi list zako zikakaa horizontal au kaseti zikakaa vertical, tofauti na list view. Umeona? Yes. Japokuwa zote zina umuhimu wake, kwa hiyo utachagua moja wapo ambayo utaona ni simple kuitumia. Sasa tuende kwenye spinner, tukaangalia namna ya kuset spinner. Kwa hiyo utarudi kwenye Sketchware. Kisha rudi kwenye Sketchware hapo. Kwenye Sketchware yako hapo utashuka chini kwenye list, utachukua hii spinner utaiweka hapo. Ukishaiweka utakuja kwenye event, kwenye on create, kwenye on create utashuka hapo kwenye block, kwenye block utaingia kwenye view. Kwenye view tutatumia string. Tukumbushie kwenye tutorial ya kwanza kipindi tunaanza kusoma list tulisoma kitu kinaitwa string. Umeona? Kwa hiyo hapa tutatumia string ili ukumbuke. Kwa hiyo utachukua block ya kwanza, umeona, na hii ya tatu hii umeandika refresh. Umeona, alafu utabonyeza hapa ili kuiweka ile spinner umeiweka pale, ni spinner imepewa ID ya 1. Umeona? Sasa hizi utazifuta au utazicomment. Hizo unaweza ukazifuta au ukazicomment. Mimi nitazicomment. Nishakuelekeza kwenye tutorial zilizopita namna ya kucomment. Kwa mimi nitazicomment namna hii ili zisionekane. Umeona? Sasa taiweka hii hapa, after kuja hapa kwenye list, hapa nikwambia natumia string. Tunarudia tena kusoma string ili kumbukie kwenye tutorial iliyopita tulisoma string. Kwa hiyo sauti yangu naona kama haipo fresh, kwa hiyo utanielewa. Sasa hapa tupo kwenye list string. Sasa kwenye list string hapa utachukua block hii hapa imeandikwa add to list hii. Umeona? Kwa hiyo hii hapa utachukua kama 5 hivi ili list yetu ionekanike vizuri. Umeona? Tutaziweka hapa. Alafu hapa sasa tutaandika mfano. Tutaandika kama tulivyoandika mwanzo. Tanzania, Kenya, unaona, labda Rwanda, Burundi, Uganda. Hivyo unaweza kaandika unavyojua wewe. Sasa hapa utaona kuna hili neno string hapa, nataka kuweka variable inaitwa string. Nikielekeza namna ya kutengeneza. Umeona? Mfano unaingia hapa kwenye list, unaingia hapa kwenye add list. Ukiingia kwenye add list unaingia hapa kwenye string, alafu unaandika jina hapo. Sasa mimi nishatengeneza hii hapa inaitwa list string list. Hii hapa. Hii. Umeona? Kwa hiyo naweza kaiweka hapo. Umeona? Na hapo.
Ukiona hivyo inakuchelewesha, unaweza kuwa unabonyeza kwenye matundu unaweka, utaona imeandikwa hivyo list. Umeona? Kwa utaona imeandikwa list string list hivyo. Kwa utaweka namna hiyo. Baada ya hapo utakuwa umemaliza, utarudi nyuma. Manake hapa hatutumii tena, hatutumii hii recycle view. Kwa hiyo hapa ili isituletee error, zile errors, tutakuja hapo kwenye event kwenye bind custom ili tuzicomment hizi block hapa isituletee errors. Sasa mimi na block hapa ya comment ambayo naweza comment mazima, kwa taweka hivyo hapo, nimesha comment. Baada hapo uta save, kisha save uta run application yako. Kwa hiyo hapo utaiona, tuta run. Baada hapo uta open, kisha open utaiona imetokea hivi, utaona ile neno Tanzania alafu kuna hichi kialama hapa. Kwa hiyo hii ndio inaitwa spinner. Kwa hiyo ukiangalia hii Tanzania ndio tuliweka pale mwanzo. Sasa kwa nini imetokea mwanzo? Hii hapa kama kwa wale wanaosoma kitu kinaitwa nani, array. Umeona kwenye array kuna zile index zinaanza na 0. Umeona zinaanza na 0, 1, 2, umeona 3, 4. Kwa hivi sisi tumeweka vitu vitano ambavyo Tanzania inawakilishwa na 0. Umeona kuna Kenya inawakilishwa na hii moja. Umeona na Kenya hapa kuna Tanzania, alafu kuna ile Rwanda, umeona kuna Uganda, kuna Burundi. Kwa hiyo utaona hizi ni index. Umeona, kwa hiyo hizi index zinawakilisha hapa. Kwa hiyo hapa imekuja kuonekanika hapa kwa sababu ni ipo mwanzo kabisa hapa kwenye index ya 0. Kwa hiyo ukija ukabonyeza hapa hapa, hichi cha juu kisikushangaze, ndio ile list. Umeona haijaonekana, zile taarifa hazijaonekana kwa sababu tumezicomment. Kwa hiyo ukija ukibonyeza hichi kimstari hapa, hichi kimshale kimeelekea chini hichi, ukija ukibonyeza hapo utaona zinatokea hivi Tanzania, Kenya. Kwa hiyo hizi hapa ndo index. Umeona, kwa hiyo hapa hii ni index ya 0, hii ya 1, hii ya 2, hii ya 3, hii ya 4. Kwa hiyo kwenye kuzitofasiri, ukiingia kwenye kuzitofasiri pia unazitofasiri hivyo hivyo. Manake kwenye wale wanasoma array nadhani watakuwa wameshanielewa hapo. Kwa hiyo mfano hapa kwenye ukiingia hapa kwenye event, hapa event utaona kuna ile neno ameandika on select. Umeona? Sasa hapa kwenye on select maana yake ni kwamba unapokuja ukibonyeza mfano hii Kenya. Umeona? Si unaona inakuwa hapa imekuja Kenya hii. Umeona hapa imekuwa Kenya hapa. Maana yake sasa hapa tumeselect nini? Kenya. Sasa umeselect kitu gani kitokee? Kwa hiyo ile function ya kitu gani kitokee ambacho si mwanzo tulikuwa na set kule kwenye nani, kwenye mfano kwenye button tuna set on click. Umeona kwenye button tulikuwa tunasema on click, yani button inapobonyezwa kipi kitokee, ndio sana hapa unapo select hiyo kipi kitokee ndio unakuja set hapa. Umeona? Kwa hapa ndio unaweka function yako kama tulivyoona kule kwenye ile form tuliyotengeneza kule, jinsi ile button inavyofanya kazi, ile ya inayochukua taarifa kwenye zile text in nani text editor. Umeona zile edit text kwenda kwenye text view. Kwa hiyo ile ndio inafanya kazi sawa na hapa. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye basic, utakuja utaona kuna hichi kitu hapa spinner mode. Umeona? Utaona hapa imewekwa drop down. Sasa tuweke hii uone inatokea nini. Pale inatokea drop down, lakini tuweke hii tuone hapo inatokea nini. Uta save, uta run, uta nani, uta install application yako. Baada ya kuinstall hapo uta open. Ukiopen utaiona imekuwa hivi. Umeona? Kwa utaona inakuja namna hii, so drop down tena inakuja kama ile wanaita sema dialog sijui. Yes. Ukibonyeza utaiona inatokea katikati kabisa hapa. Maana nini? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake. Umeona? Hiyo ndio tofauti ya drop down na hii dialog.
Kwa hiyo utaiona inatokea hapa kati, lakini ile ilikuwa inatokea hapa, ina drop down, inatoka huku juu inashuka hivi chini, lakini hii utaona inatokea moja kwa moja hapo kati. Umeona inatokea hivi hapo kati. Umeona sasa unaweza kaseti mfano hii unapoibonyeza au hii hivi hii Kenya hii unapokuwa umebonyeza, mfano tuje tuseti hapa, yes, sikusave, naona ishatoka. Basi sana nafikiri hapo utakuwa ushaelewa, usianze kurudi nyuma tena. Kwa hiyo wewe sasa kazi yako nakupa, angalia kwenye listi tulizosoma huko nyuma jinsi tulivyotumia list map. Umeona hapa tumetumia list, tumetumia string. Kwa wewe hapa tumetumia string, kwa hiyo wewe inatakiwa ujaribu sasa kwa kutumia map. Umeona sana map tumesoma kwenye recycle view, umeona, na kwenye list view tumesoma pia kwenye nini, kwenye grid view. Kwa hiyo kwenye sehemu zote tatu hapo tumesoma. Kwa hiyo hapa sehemu moja hapata kushinda, lakini sasa zingatia kuwa hapa haitakiwi utoe nini image, umeona, kwa sababu itakusumbua. Kwa hiyo hapa kwenye kuanza, japokuwa image unaweza kutoa, kuna namna yake kutoa, lakini sasa kwenye kwanza inatakiwa utoe hizi taarifa hizi tumezozitoa kwa kutumia string, wewe zitoe kwa kutumia map. Yes, ukishafanikisha hapo tayari. Sasa sisi kipindi kijacho tutaendelea na Android X. Tutaanza kusoma Android X. Baada ya Android X tutaanza kufanya nani? Tutaanza kusoma database ili tuanze kufanya project moja moja baada ya nyingine. Basi ndio hivyo, karibuni sana. Naomba subscribe hapo, like, comment, share. Mambo.